Karibu sana mtoto wa Mungu, karibu sana hapa. Ningependa leo tuombe ili kuzuia kila aina ya ndoto mbaya, pengine majinamizi na kila aina ya ndoto ambazo pengine adui anaweza akatumia mlango wa ndoto kupanda mapando mbalimbali. Amen. So kuna maombi ambayo unapaswa uombe before hujalala. Remember, kwanza lazima ujue kwamba ndoto ni nini. Ndoto ni tafsiri ya ulimwengu wa roho. So ndoto sio kitu cha kuchukulia kawaida. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 15 utaona namna gani Mungu anasema kupitia ndoto pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya taarifa utazipata kupitia ndoto. Kwa hiyo ndoto sio jambo la kudharau hata siku moja. Lazima uwe very very serious. Lakini pia lazima ujue kwamba mpaka adui anauharibu ulimwengu wako wa roho, kuna namna amepata nafasi ya kuingilia ulimwengu wako wa roho, na maana yake adui hawezi akapata uhalali, hawezi kuingia pasipo na uhalali. Amina. Kwa hiyo ni vyema tukatambua hili jambo na tukaingia kwenye maombi tukijua. Amina, watoto wa Mungu. Basi naomba tuingie tusali. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, mtakatifu wa Israeli, ni wewe Mungu uliye juu, ni wewe Mungu unayefanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Ninaliinua jina lako, ninaliinua jina lako, ninalibariki jina lako. Asante e Bwana. Ninaomba nguvu zako sasa zikatuhudumie siku ya leo, na kila aina ya vifungo na kila aina ya hila za adui, kila aina ya roho za giza zinazofatana ili kuharibu hatima za watu siku ya leo zikawaachie kabisa katika jina la Yesu, amen. Naomba ufuatilize hii sala fupi, sema: E Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa siku hii ya leo. Asante kwa kunibariki, asante kwa kuniinua. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Ninaomba rehema, ninatubu dhambi zangu. Nisamehe e Bwana, nirehemu e Bwana. Kila uovu niliofanya unisamehe kabisa. Unitenge e Bwana na mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote. Ninakataa maagano yote ya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu yako e Bwana inioshe sasa na initakase. E Bwana Yesu, ninatubu hata kwa ajili ya uovu wa wahenga, kwa ajili ya uovu wa watu wa kwetu, katika jina la Yesu. Uturehemu e Bwana, ututenge na maagano, utuepushe na mikataba ya giza, tuepushe na mitego na vizuizi katika jina la Yesu. Ninakiri wazi kuwa Yesu ni Bwana. Ninakiri wazi kuwa alikufa na akafufuka katika jina la Yesu Kristo, nami ninaamini moyoni katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza ukaweka mkono kwenye, kama umekuwa ukiota ndoto kwa mfano za unakula vyakula, weka mkono kwenye tumbo. Kama umekuwa ukiota ndoto zingine, unaweza ukaweka kwenye kifua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, kwako yote yanawezekana katika jina lako lenye nguvu. Nami malango ya masaa haya ninaomba imani ya watu wako hawa ikapate neno la chakula, neno la kuinua imani zao. Hakika wewe Mungu umesema katika Marko 9:23, yote yanawezekana kwa yule aaminie. E Bwana, neno hili likainua imani zao, maana yote yanawezekana kwao. Yule ambaye amekata tamaa, yule ambaye anafikiri tatizo ni kubwa, likamwachie kabisa kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Malango ya masaa haya ninaachilia moto, ninatuma moto na damu ya Yesu, ninaangusha kila nguzo, ninaharibu kila mipango ya adui shetani, ninateketeza hila zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Nateketeza kila hila za giza, naharibu kila aina ya vifungo, ninateketeza katika jina la Yesu. Natuma moto kwenye hilo eneo, Nazungusha moto kwenye hilo eneo, ninaharibu hizo nguvu za giza, ninang'oa hizo nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Vyakula walivyokulisha na kutapisha na kutapisha kwenye tumbo hilo, naachilia moto na damu ya Yesu Kristo. Kila chakula ulicholishwa tapika sasa, tapika sasa. Nang'oa hiyo nguvu ya giza, na kamata hiyo nguvu na iharibu na iteketeza hiyo nguvu in the name of Jesus, in the name of Jesus. Moto na damu ya Yesu vipite kwenye kifua, vipite kila mahali palipo na maumivu, sehemu yoyote ambayo adui amekuwa akikutesa, ninaenda kinyume dhidi ya kila aina ya roho za majini mahaba, ninaziteketeza kwa jina la Yesu. Naharibu nguvu zao, nateketeza nguvu zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ndoto mbaya isipate nafasi siku ya leo, kila ndoto mbaya isipate nafasi siku ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ndoto mbaya, kila ndoto mbaya isipate nafasi siku ya leo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila uharibifu na ufunga na uharibu na teketeza kila mipango ya adui, mapepo na majini, toka, mwachie kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye utosi. Nafungua ufahamu wake, nafungua moyo wake kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyepandikizwa uchungu kwa ndoto mbaya, ndoto zilizopanda uchungu, kwa damu ya Yesu Kristo napitisha moto. Achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. Natamka uzima kwenye moyo na ninafuta mauti kwenye moyo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Achia utashi wake, achia utashi wake, achia utashi, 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 achia mguu wa kulia, achia huo mguu. Nakata kila kamba ulizofungwa, kamba zozote ulizofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo kamba upande mguu wa kulia, nakata hizo kamba in the name of Jesus. Hizo kamba zinakatika mguu wa kulia, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, katika, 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 kwa upanga wa Bwana Yesu, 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 katika saa hii, katika saa hii, katika saa hii, katika saa hii. Achia mguu wa kulia, achia mguu wa kulia, maumivu yoyote yaondoke kabisa. Rakaparagadia maselina ande rakaparagado selina ande shedika lebarabako selina moselida ande shakaparagadia moselina makombe shako paragoske pelida mante libaragoske lebaragadabo selina makoriando robosita reko paragadabasike pelida bargoska reka paragadia moselina ande reboska shaka paragadia moselina mante libaradoske lebaragadia shaka paragadia solida makopeli baraguska shaka paragadia selina monte libaraguske shako paragaduske lidante libaraduske bedia shaka paragadia selina mante libaraguska shatala babonte belina moko peli baraguska shateli baraguske bedia mante libaraguske lebaragada bakoske bedia mashelina makolia rika paragadabo selina makolia masite belida sheta paragadia moselina anderebo sika bakoli lebaragadabo selina manteli baraguska shaka paragadia moselina manteli bakoria shaka paragadia moselina manteli baraduska Elina makolia mashelira bargoske bedia raka paragadabako seketeli bakoli raboko saka paragadia selina mante shaka paragadia moselina makolia shakatala baboske bedia mantele bokoria shaka paragadia moselina manteli baraduska shaka paragadia moselina manteli bakoria shaka paragadia selina manteli baraduska shaka paragadia moselina manteli baraduske raka paragadabo selina makoli ande shaka paragadia selina makupeli baraguska sheta paraduske bedia makupeli baraguska Jedi baraguske bedia manteli baraguska shaka paragadia moselina mante shaka paraguske pelida bargeska shaka paragadia moselina mande Raka paragadia moshelina moska rika paragadabo selida bakolia shelina monte pelida bargo site bedia. Kila nguvu za giza zinavunjika sasa, kila nguvu iliyojificha inaharibika sasa. Raka paragadia moselina mande haraba shanta bakoria mando. Kila roho ya giza iliyoingia ndani yako kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia manuiso, maneno yaliyotamkwa kwenye ndoto, walitamka laana kwenye ndoto, ikapandwa hiyo laana juu yako. Ninaenda kinyume na hiyo laana, na haribu hiyo laana sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichopandwa kupitia ndoto na kiharibu saa hii, na kuharibu saa hii, na kiharibu saa hii. Chochote walichoiba, chochote walichoiba, chochote walichoiba, chochote walichoiba kwa jina la Yesu Kristo. Raka paragadia maselida ande shakata balagadia masutebediando lebaragada bakolia masite belida shaka paragadia moselina makolia shaka paragadia mosoporiando shaka paragadia maselina mando shaka paradia masita baradoska rika mando robo sika bakolia. Walichukua nywele na amuru sasa malango ya masaa haya, kila nywele iliyochukuliwa, kila nywele iliyochukuliwa, rudisha adui, rudisha shetani, rudisha mapepo, rudisha majini, hizo nywele mlizoiba ili kukamata ufahamu, ili kuharibu ufahamu wake, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha akili zake, rudisha ufahamu wake, rudisha akili zake, rudisha ufahamu wake, rudisha akili zake, rudisha ufahamu wa kusoma neno. Wewe uliyeiba ufahamu wa kusoma neno, achia akili zake, achia akili zake. Chochote ulichofunga kwenye ufahamu wake, ziwe ni kamba, iwe ni hirizi, na kata saa hii, na kata sasa, na kata saha. Huo moto unashuka kwenye hicho kichwa, huo moto unashuka kwenye huo ufahamu. Narudisha ufahamu ulioibiwa na adui kwa jina la Yesu. Achia ufahamu wake, achia akili zake, achia hisia zake, achia utashi wake, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kokote mlikoificha, naita kwa majina, naita kwa majina, rudisha nafsi yake, rudisha nafsi yake, nafsi iliyoibwa kupitia vyakula, nafsi iliyoibwa kupitia vyakula, nafsi iliyoibwa kupitia na vyakula, kwa damu ya Yesu narudisha sasa, narudisha nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu alilipa fidia kwa ajili ya nafsi za watu wake. Malango ya masaa haya, kwa damu ya kulipia fidia, kwa fidia ya damu ya Yesu, navuta hizo nafsi, narudisha hizo nafsi kokote ziliko, kokote ziliko, ziwe kuzimu, ziwe milimani, ziwe makaburini, ziwe kokote, rudisha hizo nafsi, rudisha hiyo nyota, rudisha hiyo nyota iliyoibwa kwenye ndoto, iliyoibwa kwenye mwili, iliyoibwa kwa chochote, rabasakata, iliyoibwa na waganga kwenye hizo madhabahu za waganga. Naita hiyo nyota, naita hiyo nyota, naita hiyo nyota, naita hiyo nyota kwa jina la Yesu, iliyoibwa kwenye ndoto, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sasa, rudisha sasa vyote ulivyoiba, rudisha sasa vyote ulivyoiba, rudisha sasa vyote ulivyoiba, rudisha nyota, rudisha fedha zake, rudisha ndoa yake, rudisha afya yake. Uliyepanda magonjwa, na ng'oa hayo magonjwa, toka, achia saa hii, toka, achia saa hii. Kuna mtu anasikia kwenye mguu wake, mguu wa kushoto, kuna kitu kwenye joint hapo. Malango ya masaa haya, nguvu yoyote iliyokaa hapo, hiyo nguvu na iamuru saa hii, ondoka saa hii, achia joint hiyo, achia joint hiyo, achia joint. Raka paraga ni nyuma hivi kwenye mguu katikati, kwenye goti kwa nyuma. Unaisikia kama maumivu. Na amuru hiyo nguvu iliyokamata, hiyo nguvu iliyokamata hapo, achia saa hii, achia saa hii, achia nyuma ya goti, achia nyuma ya goti pembeni, achia nyuma ya goti pembeni, achia saa hii. Nang'oa hiyo silaha, nang'oa hiyo kamba, na haribu hiyo hirizi. Chochote mlichofunga, liwe ni fundo, liwe ni tego, na teketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Teketea, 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 teketea. Rakoparagadia masitebedia, magonjwa ya kila aina naangusha kila magonjwa, magonjwa ya ufahamu, magonjwa ya neva, magonjwa ya neva, wewe uliye paralyze malango ya masaa haya, I command it, I command that power, that power iliyokushikilia, achia saa hii, achia mishipa yake, achia mifupa yake, achia nyama zake, ng'oka saa hii, ng'oka saa hii, ng'oka saa hii, ng'oka, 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 reko kaparagada oremoko pelimosedia ande shelida bargedia maselida mantelebokoli shaka paragadia maselina mandelebosita. Oh Lord, I give praise to you. Tunaharibu hiyo mipango yao, mipango waliopanga wakapanda kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, kila mpango wa giza ambao Mungu alikuonyesha kuwa adui ameupanga ili akuangushe, iwe ni ajali, iwe ni mauti, ninaenda kinyume dhidi ya roho ya mauti kwa damu ya Yesu. Kila roho ya mauti, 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 kila roho ya mauti iliyopandwa kwenye maisha yako, hiyo roho ya mauti naing'oa, naing'oa. Mauti ya ajali, mauti ya magonjwa, mauti ya kila aina, ninaiteketeza kwa damu ya Yesu na moto, kwa damu ya Yesu na moto. Teketea, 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 in the name of Jesus. Teketea, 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 teketea. Tunavunja, tunaharibu hizo nguvu za giza, tunavunja, tunaharibu hizo nguvu za giza, tunavunja, tunaharibu hizo nguvu za giza, tunavunja, tunaharibu hizo nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibwa natamka rejesha kokote mliko kamata nafsi yake mkaificha, iwe ni makaburini, iwe ni mashimoni, iwe ni kwenye misitu, iwe kwenye majarara, iwe kwenye chochote kile, kisima cha zamani, kwa damu ya Yesu natuma moto huko, narudisha nafsi yake, narudisha nyota yake mlikoificha, rudisha saa hii. Yeyote anayeitumia hiyo nyota yake, yeyote anayeitumia hiyo nyota yake, arejeshe, arejeshe kwa damu ya Yesu, arejeshe, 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 arejeshe kwa damu ya Yesu. Walioiba nyota kupitia ndoto au katika mwili, natuma moto, naharibu hizo nguvu, nateketeza hizo nguvu. Rudisha nywele zake ulizoiba, kaiba nyota yake, rudisha, rudisha, rudisha. Meiba kupitia kucha zake, liiba kupitia kucha zake, kwa damu ya Yesu. Chochote mlichoiba kupitia kucha zake, kwa damu ya Yesu. Aliamka amekatwa kucha asubuhi. In the name of Jesus, naenda kinyume na hizo nguvu, naharibu hizo nguvu za giza, naharibu hizo nguvu za giza, naharibu hizo nguvu za giza, naharibu hizo nguvu za giza. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Achia saa hii, mwachie awe huru, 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 mwachie awe huru. Reka paragadia moselina ande shaka paragados keveliando rima kasukebedika manteli baradoska Jelina makolia maselina mando shatarabasita barando kopeli mosieteli shalira bargoske bedia manteli baragoska shaka paragada bakoske bediante shaka baragadia selira bargoska shelina margozite lira anderibo sika bakori shata paragadabo selina makoriando shete lebo satelima anteliba ando shelina masite bedia mante kopelina. Kila nguvu ya giza iliyojificha ndani yako leo inang'olewa saa hii, inatoka hiyo, imetoka kwa jina la Yesu, imetoka, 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 imetoka in the name of Jesus. Oh, raba shanta rabo sika bakoli. Thank you Lord. Ooh. Shalabaka saladia manteli baradoska leba balagadia masita bedia. Unaweza ukawa unajisikia hali fulani sio ya kawaida, sisimka mwili. Unaweza ukawa unasikia unasisimka, mwingine mapigo ya moyo yanaenda haraka. Hizo huwa ni hali ambazo zinakuwepo pale nguvu ya Mungu inavyoshuka, alafu kuna wakati nakutana na nguvu ambazo sio. Kwa hiyo Mungu anavyokufungua kuna hali kama hiyo utaipitia. Amen.
Shalina Makoli ya Mando Rabosita. Unaweza ukagundua kwamba maombi tunaendelea. Unaweza ukagundua kwamba ndoto sio kitu cha utani, okay? So lazima ujifunze kuombea ndoto zako. Pale unapoota ndoto mbaya lazima ujue namna ya kuzifuta kama ambavyo tunaomba sasa hivi. Unafuta kwa damu ya Yesu, amen. So wale ambao wamekuwa wakiota wanasahau ndoto, naomba niombe na nyie. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, ninaomba kwa ajili ya ufahamu wa huyu mtu, kila aina ya vifungo vya ufahamu, kila aina ya vifungo vya ufahamu, kila aina ya mlango unaotumika na adui ninautubia, ninaomba rehema zako. Ninaamuru kila nguvu ya giza inayotumika kufuta ndoto za huyu mtu kuanzia leo, hiyo nguvu naifisha, naiharibu, naiteketeza. Ataota kama kawaida katika jina la Yesu Kristo, ataota kama kawaida katika jina la Yesu Kristo. Ewe adui, achia sasa ufahamu wake, achia lango la ndoto kwa damu ya Yesu, na nyunyiza hiyo damu, hiyo damu ya mwana kondoo na inyunyiza kwenye lango la ndoto. Adui, hutapata nafasi tena kukaa kwenye hilo lango. Ninakung'oa kwenye huo mlango, ondoka kwa damu Yesu, na ninamwaga damu Yesu Kristo, na ninaomba e Bwana Mungu wa rehema, mtakatifu wa Israeli, kila aina ya roho za giza zisipate nafasi mahali hapo. Malaika wa Bwana akapigane vita vya rohoni na vya mwilini katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tunaharibu mipango yote ya giza, tunaharibu kila roho za giza in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Kila ufahamu ulioharibiwa kupitia vyakula, kila ufahamu ulioharibiwa kupitia chochote alicholishwa, ninaking'oa kabisa, ninakitoa, nakitapisha hivyo vyakula vya kichawi kwa ajili ya kusaulisha ndoto zake, ninaviteketeza, ninaviharibu katika jina la Yesu Kristo. Akumbuke ndoto zote, akumbuke yale anayoota katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele, e Bwana. Amen. So tunamshukuru Mungu kweli kweli. Sasa kama ni mgeni unaweza ukasubscribe hapa, lakini unaweza ukajiunga kwenye group. Nimeweka namba hapo, bila shaka unaiona 0627945434. Nitaweka pia kwenye description link ya kujoin group. Amen, watoto wa Mungu. Kwenye group kule tunajifundisha, tunasoma vitu vingi sana, na pia maswali, na kama una maswali unaweza ukauliza na nitakusaidia sawa sawa na neema ya Mungu. Amen. So hakikisha una join. Tuna mfungo leo, ni siku ya 35, tunaendelea na mfungo. Amen, watoto wa Mungu. Lakini pia baada ya mfungo, maana yake after 5 days tutakuwa na kitu tunaita challenge ya siku 100 ya kunena kwa lugha. Na kama bado hujanena kwa lugha, unaweza ukajoin hapo kwenye group, alafu nitakupa utaratibu, kwa sababu unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu. Hauneni kwa lugha tu kwa sababu umeamua kuyataja maneno. Amen. Hiyo ni karama, na mwenye karama lazima uwe naye, ambaye ni Roho Mtakatifu. Hiki ni kitu cha msingi. So tutakuwa na siku 100, tutakuwa tunasali saa 9 usiku, saa 9 usiku kwa siku hizo 100 kwa dakika 30. I hope ni si kitu kigumu. Tutakuwa tunanena kwa lugha kwa dakika 30. Hiki ni kitu cha msingi sana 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 sana, na itakusaidia because moja ya njia rahisi ya kusharpen masikio yako ya rohoni, kuona rohoni ni kupitia nini tunasema ni kupitia kunena kwa lugha. Kwa hiyo hakikisha unajiconnect. Amen. Hakikisha unajiconnect, hakikisha unahudhuria, itakubariki sana. Unajua mambo ya rohoni ni lili. Bila shaka kama umekuwa mtu ambaye ulikuwa unaota, utakuwa umegundua ndoto sio za kusema kumbe ni ndoto. Nilikuwa naongea nao leo asubuhi kule kwenye group, nikawa nawaambia moja ya ukitaka kujua kwamba upo kwenye hatari ni ile tabia ya kwamba unaota ndoto alafu ukishtuka asubuhi unasema kumbe ni ndoto. Hiyo ni hatari sana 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 sana. Hiyo ni hatari sana. Kabla sijaomba na wewe hapo mwishoni, naomba tu ujue hiki kitu kwamba usije ukaignore, usije ukadharau ndoto. Amina. Usije ukadharau ndoto, usije ukasema kumbe ni ndoto, kwa sababu nitakupa ushuhuda wa baba mmoja ambaye aliota ndoto amevunjika miguu mara ya kwanza, then akaja akaota tena mara ya pili amevunjika miguu, then akaja akaota tena mara ya tatu amevunjika miguu. Mara zote hizo huyo baba alikuwa anasema tu jamani nimeogopa kweli. Sasa nimekuja kushtuka kumbe ni ndoto. Kwa hiyo alikuwa anafikiria ni ndoto. Yaani anafikiri ndoto ni kitu ambacho hakipo.
Nataka nikwambie ndoto ndo wewe yule yule. Yaani ile ajali imeshatokea, sema ipo kwenye ulimwengu wa roho. Yaani inaweza ikaja ikatokea au wewe ukaizuia isitokee. Ukiwa mtu wa kusema kumbe ni ndoto, kumbe ni ndoto, inatokea. Aliota mara tatu baada ya mwezi nadhani. Mungu alimvumilia sana, almost mwezi mzima, maana yake anaichelewesha ili aelewe huyu mtu, lakini haelewi. Alikuja akapata ajali akavunjika miguu kweli. Ndio maana kuna watu mnashangaa mnasema nayaota yanatokea. Maana yake kama unaota yanatokea, si unaonyeshwa kwamba unatakiwa kuwa serious. Kwamba ndoto sio utani. Kama unaota vitu vinatokea, maana yake kwa nini unadharau hizo ambazo ni za hatari? Umenielewa? Kuna wakati utaonyeshwa vitu ambavyo vinaendelea muda huo. Kwa mfano unaota unazini, maana yake kuna roho ya jini mahaba inakufuatilia. Yaani muda huo. Umenielewa eh? Maana yake ni lazima ujitenge. Lakini kuna ndoto zingine unaota kuna kitu kinakutokea alafu hicho kitu mfano ajali na wewe unajiona mzima. Maana yake lazima ushtuke kwamba hii ni future, hii ni yale yajayo. Umesikia eh? So lazima ujue why, because ndoto ni ulimwengu wa roho. Utaonyeshwa ya sasa hivi, kuna muda utaonyeshwa ya nyuma. Kuna muda Mungu anatuonyesha vitu vingine ambavyo tumevifanya zamani na tumeacha kutubu labda. Umenisikia eh? Yes. So you have to know that. Unapaswa ujue hicho. Unapaswa ujue hicho. Amen. Kwa hiyo mimi ninakuombea uweze kuwa serious na kuelewa ndoto ni nini. Amen. Nenda kajiunge kwenye group kule. You cannot be the same. Cha msingi nyenyekea, sikiliza mafundisho na uyafate. Amen. Naomba tuombe na wewe. Kama hujaokoka kabisa, hujawahi kuokoka au maisha yako unahisi kabisa kuna unahitaji kuwa karibu na Mungu. Pengine umeshaishi maisha ya ajabu sana, maisha ya dhambi, lakini sasa hivi unataka uanze upya na huyu Yesu. Amen. So kuna sala fupi nitakuongoza hapa na hakika Mungu anaenda kukubadilisha. Amen. Kwa sababu kuna aina ya vitu hutavipata kama hujampokea Yesu. Okay? Kama hujaokoka. Kuna vitu hutavipata kwa sababu hautakuwa kwenye lile kundi la waaminio. Umenielewa? Yes. So kasome Warumi 10:9 alafu utaelewa. Naomba nikuongoze. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Leo ninaomba toba na msamaha, maana nimejua mimi udhaifu wangu, nimezijua dhambi zangu, na mimi hakika nimekukosea wewe peke yako. Ninatubu dhambi zangu, ninaomba rehema, unisamehe Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote. Siku hii ya leo ninamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ninamkiri Yesu kuwa mfalme na mkombozi katika jina la Yesu. E Bwana, siku ya leo ninakiri moyoni mwangu na ninaamini kabisa moyoni mwangu kuwa Yesu alikufa na akafufuka ili mimi nipate uzima wa milele. Asante kwa kunipa uzima wa milele. Asante kwa ukombozi huu. Asante kwa wokovu huu. Sasa nimeokoka, nalitukuza jina lako, ninasema asante. E Bwana, unijaze Roho wako ili nitembee sawa sawa na wewe. Unijaze Roho wako ili nitembee sawa sawa na wewe. Katika jina la Yesu, mimi mwenyewe siwezi. Niongoze kwa Roho wako. Roho wako aniongoze. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen. Sasa watoto wa Mungu, baada ya hii sala, hakikisha kuna sala moja ya ujazo wa Roho Mtakatifu ipo hapa hapa YouTube, ipitie, okay? Hakikisha unaipitia, ipitie, ipitie kwa sababu itakusaidia sana. Kwa sababu baada ya kuwa umempokea Kristo, umeokoka, hauwezi ukaishi maisha ambayo ni mema kama uongozwi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu unaweza ukawa ulishampokea, si ndio? Ndio. Lakini unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, maana yake amepungua. Kuna namna umeishi maisha ambayo sio, na pengine amepungua ndani yako. Ndio maana Biblia inasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Akizima maana yake tunaweza akawashwa, si ndio? Kwa hiyo hayo maombi ni special kama kumwasha Roho Mtakatifu. Na hapo ndio utajizirisha karama kama kunena kwa lugha.
Kama huamini kunena kwa lugha, I'm telling you, jitahidi kuamini tu, kwa sababu imani ni mkono wa kupokelea. Amen. Ukiwa kila kitu uamini, my friend, mambo ya Mungu yatakuwa magumu sana, kwa sababu yote tunayapata kwa imani. Aha. Kila kitu, yani huwezi ukapata chochote kwa Mungu pasipo imani. Kwa hiyo tunahitaji umwamini Mungu, na unamwamini vipi? Kwa kuamini neno lake, kwa kulitafakari, kwa kuliishi neno lake. Mimi nadhani nikutakie siku njema. Hakikisha umesubscribe hapa, umelike na umecomment, na maombi haya yamekufungua katika jina la Yesu. Sasa wewe ni mzima kabisa, na kupigwa kwake Yesu hakika umepona, na Yesu amedhihirisha uponyaji huo. Hautaumwa tena katika jina la Yesu. Tumia mstari wa Isaya 53:5-6. Shikilia huo mstari huo na ukili kila siku kila siku. Na always watu nasema adui ana tabia ya kurudisha zile dalili. Akirudisha, tumia Isaya 53:5 au tumia Petro wa kwanza 2:24. Kili kabisa, mwambie kwamba mimi si mgonjwa. Hata kama unasikia maumivu, mimi si mgonjwa, nimeshapona kupitia Yesu. Amen. Na nataka nikwambie hicho kitu utaona kimekuachia na hakitarudi tena. Shetani always huwa mtu akiponywa anarudi kumpima imani tena. Amina. Mimi nikutakie siku njema sana. Yesu anakupenda. I love you. Damu ya Yesu ikufunike. Moto wa Roho Mtakatifu kakae juu yako. Risasi na kila visasi, kila mishale ya adui.